Alfa na Omega, Baba Yesu, na kuinua juu na shindwa kwa jina la Yesu.
Baba umwezeshe, Baba uwe nguvu kwake, uwe yote kwake, e mfalme wa amani, na wacha mikononi mwako.
Ya. Wow. Nini shida humu? Mzee wangu. Wewe unafanya ubishi na mimi? Nje.
Oh Yesu. Oh Baba wa mbinguni. Baba samahani baba.
Nje.
Mtoto wetu kafariki, mume wangu.
Jinga wewe. Acha kulia. Rita, naweza nikakufunza mimi. Jeff mwanamke. Huyo mimi navunja.
Baba Gracia, Baba Gracia.
Ondoka please. Toka. Huyu ugali unaoniandalia mimi huyu hivi unapofanya mimi kwangu hivi, unadhania hapa mimi umefanya kitu gani? Unasemaje?
Mtoto wetu tulimpenda, ila Mungu kampenda zaidi.
We mwanamke wewe, we mwanamke una aibu. Kuliko hazina yako ndipo kuna roho yako. Hii damu yangu. Haya. What?
Karibu mume wangu.
Ondoka. Hebu kunywa mwenyewe. Ufe, toka huko.
Kaniunguza mume wangu, samahani. Nionee huruma baba. Fariji moyo wangu Mungu.
Oh. Sitaki, nasema uende nje.
Mume wangu please, tafadhali.
Leo utalala nje.
Nisamehe.
Huku. Sasa natalalamika kama nina mwizi.
Bibi, samahani.
Majirani, kuna mwizi hapa. Ambia huyo Mungu wako. Omba huyo Mungu wako, mwambie akuletee godoro hapa. Asisahau na shuka. Kwa nini nimekwambia mimi niko katika jitihada zangu za kutafuta mtoto?
Tafadhali mume wangu nisamehe.
We vipi?
Usinifanyie hivyo mume wangu.
Shida wewe haunipi mtoto.
Tafadhali mume wangu, tafadhali.
Huzai. My queen, I'm coming.
Nisamehe mume wangu tafadhali.
Nimesema toka nje. Hebu simama.
Tafadhali mume wangu.
Nje.
Mume wangu
No, toka nje. Nasema uende nje. Sitaki. Sitaki bwana.
please mume wangu, nakuomba nisamehe mume wangu. Mume wangu please, tafadhali.
Sitaki, nasema uende nje. Leo utalala nje.
Nisamehe.
Huku. Nisikuone tena humu ndani. Ala.
Ee Mungu wangu, nakuja mbele zako Baba. Nakuja tena ndani ya hekalu lako Mungu. Unisikilie huruma Baba.
Mungu wangu, mimi nilifanya nini kusudi nione mateso haya? Kwa nini mimi mateso yamezidi? Ee Mungu wangu, tazama moyo wangu gisi unavyolia. Ee Mungu wangu, kumbuka kazi na kufanyiaga ndani ya hekalu lako. Nisikilie huruma Baba. Mungu wangu, nilikuomba unichagulie mume ambaye atakayenifaa ndani ya maisha yangu. Kwa nini unaitika shetani amvamie mume wangu Yesu? Nisikilie huruma baba yangu. Moyo wangu unaendelea kuteseka kwa ajili ya mume wangu Baba. Nionee huruma Baba. Umbadilishe mume wangu Yesu. Endelea kumbadilisha Baba, na mimi nipate kuwa na amani ndani ya nyumba yangu. Usiniachilie Mungu, maana moyo wangu naumia Yesu. Nateseka baba yangu. Kwa nini imani yangu inaendelea kuyumba baba yangu? Mume wangu mahali anapokuwa Yesu, mubadilishe Baba. Nione huruma Baba. Fariji moyo wangu Mungu, maana wewe ni Mungu mwenye haki. Ulisema hutaacha watoto wako kusikitika. Ndio kwa maana nakuja mbele ya madhabahu yako Baba. Nainua mikono yangu mbele ya madhabahu yako Yesu. Nione huruma mimi Mungu. Usiniache mimi kuteseka hivi Baba. Badilisha mume wangu. Badilisha mume wangu Yesu. Maana wewe ni Mungu wa kweli Yesu. Wewe ni Mungu wa watoto wako. Ulisema hutaacha watoto wako wapitie matatizo, wala watoto wako waendelee kunung'unika Yesu. Badilisha mume wangu Mungu. Badilisha mume wangu. Nisaidie Yesu, usiniache mimi kuteseka ndani ya moyo. Moyo wangu unaendelea kulilia Yesu. Nisaidie Mungu wangu. Mimi ni mtoto wako Baba. Ninafanya kazi yako usiku kama vile mchana. Nione huruma Mungu.
Rebeka,
Pastor,
mateso yamekuzidi. Ni kweli, ila maandiko yanasema furahini katika Bwana siku zote. Unapoomba si vizuri uombe ukiwa umenung'unika, maana Mungu hatajibu maneno ya kinywa chako, ila haja ya moyo wako. Oh,
Pastor.
mwanangu.
Raundi nimezidiwa kabisa.
Oh, Jesus.
Hadi mume wangu anaanza kuwaleta wanawake wengine hadi chumbani mwangu.
Oh God.
Kwa nini Mungu ameyafumba macho yake na kuyaziba masikio yake hata siweze kunisikia mimi Pastor?
Usifikie hapo mama. Mungu bado hajayafumba macho ama kuyaziba masikio yake kwako. Ungelijua Mungu ni Bwana wa majira na nyakati, leo usingelibabaika kamwe. Hebu tulia, calm down. Mungu alikujua kabla misingi ya ulimwengu kuwekwa. Kwa hiyo anajua yote unayoyapitia. Atatenda kwa wakati wake, maana yeye hashurutishwi. Wewe kaza mwendo, huku ukivumilia majibu yako ni karibu kufika. Oh my God. Mungu akuvike nguvu mwanangu. Mungu akuvike nguvu. Acha nipaze sauti kwa ajili yako. Oh Yesu. Oh my God. Mungu wangu wa mbinguni. Nakumbuka katika Biblia Ana pia alilia kwako mfalme wangu. Alikuwa mwenye mateso, mwenye uchungu kabisa, mpaka Eli akazani ya kwamba amelewa, lakini Ana alikuwa halewe.
Huyu mama pia ana mateso ndani ya moyo, ana uchungu ndani ya moyo wake Bwana, mateso imemzidi Yesu. Musikie Bwana wangu, musikie Elohim, musikie Adonai. Oh, haleluya! Jibu kwa maombi yake, mfalme amani. Oh Bwana wangu, usifunge masikio yako Bwana, musikie El Elyon, msikie Adonai anakuita kwa sasa Bwana. Oh Yesu, wewe ukasema njooni kwangu ninyi ambao mna mizigo na mimi nitawapumzisha, nanyi mtakuwa huru kweli. Huyu mama anahitaji kuwekwa huru, ana mizigo na msumbua. Bwana umpumzishe na kemea kila hewa yote ya giza ya kuleta mafarakano ndani ya nyumba yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ya kuchanganyikisha mume wake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, naachilia amani ndani ya nyumba yake, naachilia amani ndani ya nyumba yake, tena natangaza amani ndani ya nyumba yake. Shetani ya kuleta mafarakano katika jina la Yesu Kristo aliye hai, anguke na kumwacha kabisa kwa jina la Yesu aliye hai. Robo seka ya barabara kondori ya bahaha. Haleluya Bwana, najua utatenda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Amen, Pastor.
Mungu akusaidie mwanangu.
Asante Pastor.
Mungu atakushindania pia.
Basi Mungu anitendee upesi Baba.
Usiogope, Mungu yupo pamoja na wewe.
Asante.
Mungu akushindie mwanangu,
Asante Pastor.
na Mungu apigane kwa upande wako,
Asante Pastor.
na uwe mshindi kila siku.
Basi Mungu anitendee upesi.
Amen.
Amen.
Jeff, vipi?
Poa.
Ah, vipi?
Ah, kaka John.
Karibu sana. Na unafika eneo hizi?
Ndiyo. Ndiyo. Ah, kuna mfanyabiashara ambaye namsubiria hapa.
Hey.
Nakuja kumsubiria hapa, anatoka Addis Ababa huko.
Na mimi
Ndo anapendaga sana wakati anakuja hapa Goma aliye hapa Mediterraneo.
nimezani Mediterraneo naijua peke yangu.
Ah, no.
Napenda bustani hapa sana.
Najua fasi yako kwa wafanyabiashara.
Karibu sana kaka.
Ndiyo, lakini wewe
Ah, nasubiri. Ah, bwana utamuona tu, nasubiri. Eh? Hamna kitu bwana. Ah. Halo.
Halo.
Oh, Rita.
Oui.
Mambo vipi?
Poa.
Ah, jamani, mbona umekawia? Unafikia wapi?
Nakuja sasa hivi.
Unakuja sasa hivi?
Ah.
Yaani niwe na subira.
Uwe na subira, nilikuwa na wageni kidogo, nakuja lakini.
Utaniua mama wewe, utaniua.
Nakuja sasa hivi.
Aya, nakusubiri basi.
Okay.
Usichelewi bwana.
Rita. What? Shit! Nyuma ya gharama zote hizi eti sitafika. No! Shit. Oh, Rita. Karibu sana. Karibu sana Rita.
Asante.
Nimekuwa nimeshakuwa na uoga. Yaani nimekuwa naanza kufikiria ya kwamba hautokubali tena wito wangu.
Kwa nini sikubali? Nilikuwa na wageni ila hawakuwa kukaa muda mrefu.
Oh.
Walipoondoka nikaamua nije.
Rita wewe, taniua mama. Moyo wangu umetautoa basi.
Oh.
Ila sijue nikuagizie nini.
Chochote tu.
Oh. Haya. Hapa kuna juisi ni nyingi hapa. Najua ninyi mnapenda majuisi sana. Hapa wana mafresh juice, kuna mango juice, kuna apple juice. Sijue. Ila subiri. Mudumu. Mudumu.
Yes. Karibu. Asante. Naomba uniletee mango juice. Oh, mango juice. Yeah.
Rita.
Nataka mango juice.
Mango juice.
Yeah.
Okay.
Asante.
Nafurahi sana Rita kukuona na labda mbele ya yote kwanza ningelipenda kidogo niombe msamaha. Unisamehe kwa sababu siku hiyo ya msiba nimekuwa kama mtu mwenye kuchanganyikiwa sana. Hakika nimekosea heshima mbele za watu na moyo wangu umesikia unaumia sana. Ninaomba kabisa unisamehe.
Wala usiwe na wasiwasi. Mimi ni mtu mwelewa. Tangu ile siku ya msiba nimeshakusamehe.
Kweli? Rita mama, nasikia nafurahi kabisa. Ila sijue kama umenisamehe, kama ninajua nimepata kibali mbele zako. Nilikuwa na maneno moyoni mwangu nimependa nikuzungumzie na niliona Hii ndiyo fasi inaniomba tu niweze kuzungumza pamoja na wewe. Unajua huko tunapokuwa nyumbani kunakuwa vitu vingi vingi, vizuizo vingi sana, ila hapa nimeona hii ni muda mwafaka. Rita, kiukweli ninakupenda na najisikia kuikuambia na moyo kabisa mkunjufu.
What?
Unajua nimeona wewe mjamzito na mimi nina pesa zangu, na niliona nikipata mtoto kutoka kwako itakuwa ni kitu cha maana sana. We ni mwanamke, nimekuona mwanamke mkarimu sana, we ni mwanamke wa adabu, na nimeona siwezi nikaenda mbali.
George, ishie hapo hapo. George, nakuheshimu.
Yes.
Kama mimi nimeitikia wito wako ni sababu nakuheshimu kama shemeji yangu, lakini isiyo sababu ya kunivunjia heshima.
Rita, please.
George, mimi nishakwambia, mimi ni mwanamke ambaye najielewa, najiheshimu. Usinione hivi kwa kuwa naishi mimi mwenyewe sina mume na unichukulie poa. Kwanza wewe ni shemeji yangu. Hivi unadhani jamii itanichukuliaje? Mimi nitembee na mume wa rafiki yangu?
Tizama Rita, wewe mjamzito, huyo mtoto akizaliwa na mimi natia wa kwangu, halafu familia inaendelea vizuri.
George, naomba uniheshimu.
Rita.
Sikiza George, nikwambie. Sijakwambia kuwa mjamzito kuwa ni mzigo ambao umenishinda mpaka nitembee na mume wa rafiki yangu.
Rita, please.
Naomba uniheshimu. Uniheshimu kama vile mwanamke ambaye anajiheshimu.
Subiri basi. Subiri basi. Rita, mbona unakwenda? Hebu Rita, subiri kidogo bwana. Karibu sana malkia wangu.
Karibu mume wangu.
George, imekuwaje tena wakati ulinihakikishia kuwa huna mke?
Nilikwambia mimi sina mke. Huyu ni kijakazi wangu. Kijakazi changu kistaarabu, tena kiombaji. Sijakwambia kama mimi nina mke. Haka wala si vinginevyo. Lakini mbona unaona ni kama unauoga hivyo? Relax my queen. Relax. Nishakwambia tu ukinizalia mimi mtoto, hili jumba lote litakuwa la kwako.
Haya, ila kuna kitu kinanichanganya kabisa.
Makulata, please calm down. Hivi mimi unaponiona kwa utajiri ninao mimi, ninaweza nikakuwa kweli na kifanyakazi kichafu? Sherti niwe na mfanyakazi msafi, tena mwenye kupendeza. Mimi njo George Simba, ninawinda nakotaka wakati nayoitaka. Mimi njo George. Unaoga wa nini? Makulata, naona mazingira haya ni kama haujayapenda, ila hebu nisubiri, si vile? Ninaingia kidogo kwa room, ninachukua kitu kidogo ili nikutoe out. Nataka leo tu enjoy. Yaani siku kama ya leo nataka iwe siku hutowahi sahau katika maisha yako. Mimi njo George. Hujapotea njia, umeanguka kwa George. Jiwe linalotunza halivunji, linatunza. George, naingia kwa room halafu nakuja. Toto nikuchukue, nikuchukue, hutosahau siku kama hii. Aya, George.
Samahani mama, naweza kuuliza kitu?
Sababu nasikia kama vile moyo wangu hauna amani.
Uliza, jisikie huru.
Kama wewe si mama wa hii nyumba, hivi mama mwenyeji wa hii nyumba atakuwa wapi? Sababu mazingira yanaonyesha kuwa humu muna mama.
Dada, mimi sina muda wa malumbano, maana ninaye baba anayenipigania. Kwa kweli mimi ndo mama mwenye hii nyumba na nimekukaribisha humu ndani sababu namheshimu mume wangu na ninampenda sana. Pia naye najua ananipenda sana, ila nasikitika sababu najikokotea laana kubwa kwa kuingia kati ya uhusiano wangu mimi na mume wangu. Maandiko yanasema heri kupigana na mwanadamu kuliko upigane na Mungu. Maana ukipigana na Mungu, ni nani atakayekusaidia?
Hey mama, naomba samahani, maana maneno unayotamka ni mazito, yanazidi hata maumivu ya fimbo. Mimi sijadhamiria kuja hapa, ila mume wako alikonikuta alinihakikishia kuwa hana mke. Kwa hiyo na hata hivyo nakuahidi kuwa sitoweza kukosea tena. Kwa hiyo samahani. Kwa heri mama yangu.
My queen. Makulata, my queen. My queen. My queen. My queen. Wewe, mgeni wangu ameenda wapi?
Mume wangu ameondoka mwenyewe.
Shut up! Tena usisikia tu unasema kitu. Unasemaje wewe? Hala? Kweli? Rebeka, hata heshima hakuna tena. Unafika kiwango cha kuwafukuza hata na wageni wangu. Huoni aibu ya kunikosea mimi adabu kabisa? Haya. Unajua malipo ya kuwafukuza wageni wangu mimi? Wewe hata nafasi ya huyu wewe ukaifikia. Utafikia kwanza vipi wewe? Wewe duni sana. Malipo ya kufukuza Makulata, my queen, malipo yake nawe hutalala huko, utalala nje.
Nisamee mume wangu ameondoka.
Nasema simama uende nje. Huyo pasta wako anayekufariji akufarijie nje. Simama.
Nisamee mume wangu ameondoka mwenyewe.
Nasema simama. Kama ni kuongea na Yesu akukute nje.
Samahani
Kama ni mchungaji wako leo akukute nje. Faraja zenu ni nje.
mume wangu, nisamee, ameondoka mwenyewe,
Kama ni Yesu, huyo Yesu akukute hapo nje. Toka.
ameondoka.
Nasema toka nje bwana.
Nisamee mume wangu, ameondoka mwenyewe.
Sitaki. Nasema sitaki, toka nje. Nje. Nasema toka nje. Nje. Utalala huko nje. Mtu anaweza kupata amani. Ulete wageni wako wafukuzwe hovyo hovyo tu. Mwanamke wa aina gani huyu? Hala, mimi sitapata amani tena, basi na raha. Aya.
Mungu mfalme wa mbinguni, namuweka mume wangu katika vitanga ya mikono yako. Umubariki aingiapo, mbariki atokapo. Ushindie vita vyote kazini, mpatie heshima ndani ya kazi yake, wafanyakazi wake Mungu wote wamuheshimie. Saidie baba yangu, simwache mume wangu.
Hey.
Unaniombea mimi?
Bariki kazi za mikono yake,
Eti unaniombea mimi nguvu?
wafanyakazi wake Mungu
Na amekuambia kama kuna simba mapengu wewe.
awe na heshima mbele zako.
Hakujawahi kuwa simba kibogoyo. Simba lina meno ya kuenea. Mimi ni simba. Wewe unaniombea mimi nguvu? Nguvu mimi ninazo za kuwinda. Unaniombea mimi baraka? Mimi tajiri. Tayari mimi tajiri. Unaona mimi napungukiwa nini? Ambia huyo Mungu wako. Omba huyo Mungu wako, mwambie akuletee godoro hapa. Asisahau na shuka. Simba George. Rebeka, mpaka saa bado ungali unalala? Ah. Leo nini tatizo? Mbona muda kama hii unakuwaga umeshaamka zamani, umeshafaa usafi hata mbele ya house girl. Leo shida ni nini? Ah. Mbona kama unatetemeka? Jamani. Ah. Mungu wangu. Ana homa. Mungu wangu. Mbona huyo ana homa, ana homa na ana homa. Halo. Jeff. Hapa nina shida. Sijui namkutana tu hapa. Ana homa nyingi sana sijui.
So unafanyaje sasa?
Inabidi twende hospitali kwa sababu hapa.
Chacha.
Haya basi mimi nafungua. Nafungua.
Sawa sawa, fanya hivi.
Dokta! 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 Dokta!
Twende na babu
Mke wangu. Yo. Ay, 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 ay. Ya, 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 ya. Ya, ya, ya.
Mgonjwa wangu anaendelea aje?
Tulizana kwanza Baba George. Ndugu George, tulizana. Baba George.
Mimi hapa doctor.
Ndio. Mgonjwa anaendelea vizuri. Ila tatizo tumefanya vipimo ila amepooza.
What? Doctor.
Yes, amepooza. Kufuatana na baridi kali iliyomharibishia mapafu. Ila ningekuswali Baba George.
Ndio doctor.
Ulitokea nini nyumbani ili mke wako afike katika hali kama na hiyo?
Hakuna. Si unajua tena mambo ya wanawake doctor.
Shughuli ni pevu. Shughuli ni pevu kabisa.
Kwani hatapona?
Sijasema hivyo baba. Ila usikate tamaa. Mungu anaweza kumponya. Lakini kuna masharti matatu ya kuzingatia. Na mimi ukizingatia ile masharti, mke wako anaweza kupona. Lakini sharti ya kwanza, mke wako hatakiwi kuelezwa jambo lolote ya kumshtua moyo, ya kumkera, inakatazwa.
Ndiyo.
Ya pili, mke wako hatakiwi kukula chakula yoyote inayowekwa ndani mafuta, chumvi, inakatazwa kabisa katika afya yake.
Sasa doctor.
Sasa shurti ya tatu, ndugu George, usikie vizuri.
Ndio.
Sorry doctor.
Yes.
Kwani huyu mama ana tatizo ya kisukari?
Sio ya kisukari, ila mke wake tu amepooza, ila vimekatazwa kabisa. Na ya tatu, hatakiwi uhusiano wowote na baridi. Naamini kabisa ukizingatia ile masharti, Mungu anaweza kaponya mke wako. Mnaweza mkaondoka, sababu na watu wengi wananisubiri, kuna kazi nyingi.
Asante. Atapona.
Asante doctor.
Okay baba. Wakufuata.
Jambo. Mmeamkaje hapa?
Salama tu.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Tayari mama ameshaamka, ila tangu amke ni mwenye huzuni tu.
Oh.
Je, haiwezi kumletea hata madhara kwenye afya yake?
Atakuwa naongea na yule Mungu wake. Ila acha mimi nikamwone ndani. Sawa sawa. Mke wangu, nashukuru Mungu kukutana umeamka, lakini wewe bado ungali unalia. Rebecca, please calm down. Nyamaza.
Mume wangu, hivi mimi nina thamani gani kwako? Kwa nini Mungu aliruhusu mwili wangu upooze namna hii?
Basi basi. Basi. Tulie, tulie, tulie.
Hivi ni nani anayafanya majukumu yangu kwako?
Utapona. Dokta amesema utapona. Utapona.
Hivi ni nani anayafanya majukumu yangu kwako?
Utapona.
Nimeelewa maandiko. Mhubiri 3:1 nasema kila jambo lina wakati wake. Wakati nilipokuwa msichana, nilimwomba Mungu anichagulie mume ambaye atakayenifaa katika maisha yangu yote. Na kweli niliweka nadhiri moyoni mwangu na Mungu akanijibu. Alinipatia mume ambaye niwe faraja kwake, niwe amani kwake, pia salama yake.
Najua.
Alafu nasikitika sababu miguu yangu haitembei ili ende nikamtafutie chakula, pia mikono yangu haitikisike ili mradi angalau nimpikie chakula ambacho anachopenda. Namwomba Mungu aniondolee magonjwa haya, hata niwe mke tena ambaye anafanya majukumu kwa mume wake. Basi ni nani anayapika mavazi yako pasi? Ningepata tena nguvu ndani ya mwili wangu, hata nifanye majukumu yangu kwako kama mke bora. E Mungu, wewe ni Bwana wa majira na nyakati, nionee huruma.
Tapata tena nafasi, tapata tena kuijenga upendo wangu ndani mwako. Nianzie wapi? Hivi nitatumia mbinu gani? George.
Niliweka nadhiri moyoni mwangu na Mungu akanijibu. Alinipatia mume ambaye niwe faraja kwake, niwe amani kwake, pia salama yake.
Shit. Rebecca ananiambia maneno na toboa moyo wangu.
Alafu nasikitika sababu miguu yangu haitembei ili ende nikamtafutie chakula, pia mikono yangu haitikisike ili mradi angalau nimpikie chakula ambacho anachopenda.
Ah, no. George, sijui Nimebadilika ghafla, nimekuwa mtesi, hata nashindwa kuifikiria kwa akili yangu. Nimekuwa mtu mwenye ubaya.
Mtoto wetu kafariki, mume wangu.
Esh, mjinga we, acha kulia.
Rebeka, ama kweli pendo hauna mzani.
Mume wangu. Mume wangu msamehe tafadhali, mume wangu. Hapana hivyo mume wangu, msamehe tafadhali na kuomba.
Hata sijielewi.
My queen, I'm coming.
Nisamehe mume wangu tafadhali.
Nimesema toka nje. Hebu simama nje.
Tafadhali mume wangu. Mume wangu.
Niko no, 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 toka nje. Nasema uende nje. Sitaki. Sitaki bwana.
Please mume wangu, nakuomba nisamehe mume wangu. Mume wangu please tafadhali.
Sitaki, nasema uende nje. Leo utalala nje.
Nisamehe.
Huku. Nisikuone tena humu ndani. Ala. Malipo yake nawe hutalala humu. Utalala nje.
Nisamehe mume wangu.
Nasema simama uende nje. Huyo pasta wako anayekufariji akufariji nje. Nasema toka nje. Nje. Utalala huko nje.
Namuweka mume wangu katika vitanga ya mikono yako. Umubariki aingiapo, mbariki atokapo. Ushindie vita vyote kazini. Wafanyakazi wake Mungu wote wamuheshimie. Saidie Baba yangu.
Hey.
Usimwache mume wangu.
Unaniombea mimi?
Nilipopakimbia, kumbe ndipo kuna jaa upendo wa dhati kwa ajili yangu.
Unataka kunionyesha kama wewe ni mtu mwenye kunijali mimi? Koma kabisa. Wewe mwanamke mbinafsi.
Mume wangu. Mume wangu. Mbona kufa ni kawaida tu.
Unasemaje?
Mtoto wetu tulimpenda, ila Mungu kampenda zaidi.
We mwanamke wewe. We mwanamke una aibu.
Jesus, kwa nini nimekuwa na roho ya nyama kama hii? Kwa nini nimekuwa na roho mbaya kama hii? Kweli kweli, pamoja na tabu, mateso, pamoja na vibao, kutupwa nje, bado ulikuwa nafasi unanipa ndani ya moyo wako. Hivi nitaanzia wapi? Maana hata na uso wangu nakosa pa kuelekeza. Moyo wangu unashindwa kuelewa maneno nayoambiwa. Rebeka.
Baby. Baby, kuna nini?
No, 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 no.
Baby, kuna nini?
Ah.
Baby, si ya kwangu. Asante.
Umefuata nini hapa?
Baby, kuna nini?
Unafuata nini hapa?
Baby, si kwangu nyumbani. Si ulisema kwamba yote ni mali ya kwangu.
Ah. Ondoka bwana.
Baby.
Hey, ondoka bwana, usiniguse.
Baby, kuna nini?
Ah.
Ah, baby. Mbona sikuelewi?
Ondoka bwana.
Baby.
Oh, hey.
Baby, kuna nini?
Mimi naondoka bwana.
Baby. Baby.
Please, but samahani kabisa.
Baby, baby, kuna nini?
Samahani please, mimi naondoka.
Baby. Baby.
Jamani, toka wende bwana.
Baby, please, baby, baby.
Toka wende bwana. Hautaki toka.
Baby.
Oh.
Tatizo nini?
Hutaki toka.
Baby, uliniahidi kwamba mali yote ni ya kwangu.
Hautaki toka.
Sasa kuna nini?
Ah.
Sasa natalalamika kama nina mwizi.
Baby, baby, samani.
Majirani, kuna mwizi hapa!
Baby,
Jamani, nina mwizi hapa bwana.
baby,
Sasa baki hapa.
baby, baby, baby,
Hebu leta.
baby, kuna nini? Baby, baby, Georgie, please, please, baby, baby, George, please, please, baby, baby, please, baby, samani,
Usiniiteite bwana. Nasema usiniiteite. We vipi? Huna appointment, unakuja kwa mtu tu.
samani, baby, unajua hapa dukani kwangu, baby, kuna nini?
Hey. Hai. Usinifuate wewe.
Baby, please, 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 baby, please, baby, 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 ah, baby, baby.
Huko huko. Najua siku mingi unapenda sana yoga. Kwa hiyo utafurahi leo. Najua ulikosha misi hiki kitu sana. Nadhani mara moja haitasumbua. Ah, Rebeka bwana, tumia. Mimi najua hiki kitu nakipenda sana. Tumia bwana. Tumia. Pole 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 pole. Najua ni siku nyingi unataka utumie. Pole pole. Basi mke wangu, naona hii hauipendi. Subiri nikufungulie hii, si vile?
George, unafanya nini? Nilikukataza nini George? Sababu gani hausikii? Unatarisha mke wako. Sababu watu wengine wasikii kwa sababu gani? Ah, hebu nyanyuka.
Nilizani
Nyanyuka. Wewe unataka nini? Unataka mke wako afariki? Unataka nini?
Dokta, nimezani ni moja peke yake hai.
Umezani nini? Angalia majuisi, sijui kama masoda, sijui vitu gani vya sukari sukari. Wanafunza vitu mimi hamtaki kuvifikiria vizuri.
Mke wangu, nimekuletea na maua. Nimekuletea maua na nina surprise nyingi nakutayarishia, hasa zaidi siku yako ya birthday. Nakutayarishia vitu vingi sana, utafurahi. Unaona hapa basi, hapa ni kama tunasongwa sana, ila nasikia moyo wangu inajaa furaha kukuona we mzima. Moyo wangu hauwezi ukaishi bila wewe. Rebecca, nakupenda sana mke wangu. Nakupenda sana. Na sijui moyo wangu ulikuwa unateseka na nini. Wewe ndiye mwanamke wa maisha yangu. Rebecca, my wife. Haya. Mke wangu basi. Basi tulia, tulia. Tulia, sitasema tena. Rebecca. Rebecca bwana. Mke wangu bwana, wacha. Ah, wacha hivyo bwana. Hebu nione Rebecca. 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 Doctor. Doctor. Rebecca. Doctor. Doctor. Doctor.
Yes, kuna nini?
Doctor Rebecca.
Dokta, dokta, kuna nini Rebeka? Dokta, haongei tena dokta. Dokta, Rebeka hasemi. Haongei kitu Rebeka, dokta. Atapona? Atapona dokta. Dokta, no, dokta, atapona.
Tulizana Baba George, tulizana.
Dokta, no, dokta, no. No.
Mama!
Rebeka, Rebeka, Rebeka mke wangu.
Mama! Mama, amuka mama!
No, Rebeka.
Amuka mama!
Siwezi nikapenda. Sikujua ya kwamba, sikuwa najua kwamba ndoa ni takatifu na haifai kujengea kwa vitu. Rafiki zangu, niliweka imani yangu kwa vitu, nikazania ya kwamba kuweka imani yangu kwa mtoto hapo ni kujenga ndoa. Kumbe wakati niliweka imani yangu kwa mtoto sikujua ya kwamba shetani iko nasikia. Shetani aliposikia basi akapiga mtoto na imani yangu ikacheza. Imani yangu ilicheza, ikacheza, na ndoa yangu nayo ikacheza. Rafiki zangu, ukiwa na jambo njema la kutendea mwenzako, mtendee kabla bado angali anaona, kwa sababu unaweza unapenda umtendee na wala haitawezekana tena. Leo nimekumbuka kumtendea mema, lakini haiwezekani tena, haiwezekani tena. Ukiwa na jambo la msamaha, sikuwa najua kama inabidi ulifanya bado mwenzako angali naona. Rebeka, mimi Rebeka yuko wapi basi aone tena hata msamaha wangu? Mbona nasikia nimsamehe, lakini tamtoa tena wapi mimi? Tamtoa wapi sasa? Nina uchungu mimi, nina uchungu je, nina uchungu mimi. Nitafanya sasa starehe je? Mnapenda nifurahi, nitafurahi je? Nina vidonda moyoni mwangu. Nina vidonda mimi. Sikukuwa najua ya kwamba ndoa ni kusameheana. Sikuwa najua ya kwamba ipo siku tapenda nitende mema, siwezekani. Sasa hivi nitakuwa wapi? Nitakuwa wapi mimi? Oh, mchungaji, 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 ningelikusikia mchungaji, singelipitia mambo kama hayo yote niko napitia leo. Najutia hata kwa kufukuza ndani ya nyumba yangu mchungaji.
No, George.
Ningelikusikiaka kama singelipitia ya mambo yote. Najuta, najuta.
George. George.
Mchungaji, hata kukuona usoni nasikia aibu.
George, hapana, hapana George, maana nishakusamehe tangu hiyo siku.
Mchungaji, najutia, najutia mchungaji.
No George, hapana, simama, simama, simama ndugu yangu, simama, simama George, jipe moyo.
Mchungaji, ningelikusikia singelipitia haya yote.
Basi
Najuta,
jipe moyo ndugu yangu, jipe moyo, jipe moyo.
najuta.
Unajua George.
Mchungaji, mchungaji, naomba unisamehe, samehe mchungaji.
No George, no, nimeshakusamehe tangu hiyo siku. La moyoni mwangu hamna hata vinyongo. Njoo kae, njoo kae, njoo kae baba, jipe moyo, njoo kae. Lord, oh Bwana, oh Mungu, unajua nilikuwa nikitembea barabarani, lakini nasikia Roho wa Mungu ananisumbua mpaka niingie mahali hapa. Kumbe kulikuwa kuna jambo ambalo lilikuwa mahali hapa. Oh Lord, mpendo, najua katika ulimwengu wengi wamependa sana anasa za dunia hadi hawana hata wakati wa kumtafuta Mungu. Ijapokuwa maandiko inasema katika kitabu cha Isaya 55 mstari wa 6 hadi 7, tafuteni Bwana bado angali anapatikana, mumuite yeye bado yu karibu. Muovu achane na njia zake na akuje kwa Mungu wetu, yeye atamsamehe. Wengi siku ya leo hawana hata wakati wa kumtafuta Mungu, wamejitembeza katika njia zao wenyewe. Ijapokuwa maandiko nasema tumtafute Bwana bado angali anapatikana. Maana kuna wakati mwingine tutatafuta Mungu hatutamuona. Kuna wakati mwingine tutapenda tuende kanisani, hakutakuwa tena hiyo mahali. Kama kuna wakati wa kutafuta Mungu ni leo. Kama kuna wakati wa kumsogelea Bwana ni leo. Usisubiri kesho ndugu yangu. Maana maandiko katika kitabu cha Yohana sura 3 mstari wa 16, neno la Mungu linatuambia, kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila akimwaminia asipotee, bali apate uzima wa milele. Kwa Yesu ndipo kuna uzima wa milele ndugu zangu. Kwa Yesu ndipo kuna uzima wa milele. Tena nawaambia, usikuje kujutia wewe ambao unasema acha nifanye anasa za ulimwengu, acha nifurahishe mwili yangu, nitamtafuta Mungu siku ingine. Na kuambia ipo siku utatafuta Mungu hautampata. Ipo siku utatafuta neno hautaliona. Watumishi ambao waona usiku na mchana, ipo siku utawatafuta hautawaona. Watu wa dunia wanakataa hata kusameana. Watu wa dunia wanakataa hata kusamehe wenzao. Naona mwingine anasema eti ya kwamba huyu nitamsamehe wakati nitakapofariki. Nani anakuambia kisha kifo kuna msamaha? Kisha kifo hakuna msamaha, ndugu mpendwa. Ni kama ndugu yetu George alikuwa na mke wake ambaye alimpenda sana. Mke alimthamini kabisa. Mke alinyenyekea mbele ya macho yake. Kuna wakati mwingine nilikuwa hapa nikaonana na mke wake, mke wa George akalia, akatoa machozi, akapiga magoti ili alombe msamaha kwa mume wake. George akafanya moyo wake kuwa mgumu kabisa, wala hakutaka kumsamehe mke wake. Ona sasa leo amejutia. Hakujua kama alikuwa anafanya jambo ambayo atajutia kesho. Hakujua kwamba ipo siku mke ambaye alikuwa anamulilia hatamuona tena. Ijapokuwa alikuwa na wakati wa kumsamehe mke wake, lakini sasa leo anaanza jiuliza, mke iko kaburini. Ndugu yangu, tuamini Yesu. Ndugu yangu, tumpokee Yesu.
Wakati wa kuamini Yesu ni sasa. Wakati wa kumpokea Yesu ni sasa. Maana anasema, tazama nasimama mlangoni nikibisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua moyo wake, nitaingia, nitakaa pamoja naye. Mpokee Yesu katika maisha yako. Mpokee Yesu katika maisha yako.
Niko tayari.
Amini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Niko tayari.
Oh, haleluya.
Niko tayari.
Oh, haleluya.
Tayari.
Kama kuna mtu mwingine anataka kumwamini Yesu, wakati ni sasa. Usisubiri kesho, ndugu mpendwa. Mpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Najua moyoni mwako kuna sauti na kuambia. Najua moyoni mwako kuna sauti na kusumbua. Usipingane na hiyo sauti. Usipingane na hiyo sauti dada. Usipingane na hiyo sauti kaka. Maana ni Mungu ndiye anakuongelesha. Maana ni Mungu ndiye iko nazungumzia moyo wako kwa wakati huu. Usifanye moyo wako mgumu dada, usifanye moyo wako mgumu kaka. Wakati ni hii, wakati wa kupokea Yesu ni hii, wakati wa kukaribisha Yesu maishani mwako ni hii, wakati wa kupokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni hii, ndugu yangu, sio kesho ndugu zangu, maana mkachunga kesho mtakuja kujuta. Oh, haleluya! Asante Bwana, asante kwa nafsi sawa Bwana. Oh Yesu, oh Bwana. Sikiliza mpendwa, sikiliza mpendwa, utafanya hii maombi pamoja na mimi. Nitakuwa nikisema kisha unarudilia. Sema, e Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu, ninakuja kwako
ninakuja kwako na makosa yangu yote
na makosa yangu yote na dhambi zangu.
na dhambi zangu. Leo nakubali
Leo nakubali
kuachana na anasa za ulimwengu.
kuachana na anasa za ulimwengu.
Nakubali kukupokea wewe
Nakubali kukupokea wewe
uwe Bwana na Mwokozi
Bwana na Mwokozi
wa maisha yangu
wa maisha yangu, tangu sasa hata milele.
tangu sasa hata milele. Haleluya. Nyamaza kimya, nipaze sauti. Bwana Yesu, najua kwa saizi mbingu kuna furaha, mbingu kuna sherehe kwa ajili ya hizo nafsi ambazo zinakubali kukupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Baba, nawaombea msamaha. Baba, naomba rehema yako juu yao. Baba, naomba uweze kuwasamehe.
Oh, yeah. Kweli mwili wewe, nimechoshwa nawe. Ni kweli ulitamani kuvaa, nikakuvika. Ulipotamani hata kula, nikakulisha. We mwili, we mwili, wewe. Mbona ulipotamani wake wazuri nilikupa. Ulipotamani kunywa pombe wewe nilikunywa nikajisahau, nikaaibika mimi kwa kujikojolea. Nililala kwenye mawe usiku mzima barabarani, mbwa za mtaani ndizo zilikuwa marafiki zangu. Ulitamani pesa ikanibidi mikuiba, nikakamatwa, nikapigwa kama nyoka, nikapelekwa jela. Sasa mimi nimekukataa, nimekataa, nimekataa.
Nimekataa, nimekataa, nimekataa,
Sasa mimi nimekukataa, nimekataa, nimekataa.
nimekataa, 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 nimekataa.
Sasa mimi nimekukataa, nimekataa, nimekataa. Nitakutegemea ewe Yesu, tamaa za mwili nitatupilia mbali, sitakubali kuongozwa na mwili.
Tegemea tamaa, oh, sitakubali mimi kuongozwa. Oh, oh, yeah.
Kwa Yesu kuna uzima tele, nitakutegemea ewe Tamaa za mwili nitatupilia mbali, sitakubali mimi kuongozwa na mwili.
Takutegemea.
Kwa Yesu kuna uzima tele. Kwa Yesu kuna uzima tele. Kwa Yesu. Oh, ah. Mwilie, mwilie, wewe, sijawahi ona unaposema asante. Hata nikubebe mgongoni hautashukuru, nikutembeze katika ndege hautashukuru. Lengo lako kubwa ni la kuniangamiza mimi, na mwisho wako utafariki na kuingia udongoni. Kumbuka utapita, lakini roho itatoa ripoti mbele za Mungu Baba. Mbele za Mungu nitakutegemea, nitakutegemea ewe Yesu. Tamaa za mwili nitatupilia mbali, sitakubali mimi kuongozwa na mwili. Kwa Yesu kuna uzima tele. Nitakutegemea, nitakutegemea ewe Yesu. Tamaa za mwili nitatupilia mbali, sitakubali mimi, sitakubali kuongozwa na mwili. Kwa Yesu kuna uzima tele. Kwa Yesu kuna uzima tele. Kwa Yesu.